Hata watu mkijaa hivi wanakereka. Mbona anajaza sana watu? Huyu anaelekea wapi? Ana mpango gani? Mi mpango nilionao ni kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan ashinde kwa kishindo 2025. Naomba shangwe na vigelegele juu kwa Daktari Samia. Ndio mpango nilio. Sisi kawaida yetu tukipewa kazi tunafanya nini? Wenzetu wakipewa kazi wanafanya kazi ya majungu tena. Hey. Oh, sasa anaanza kuwahoji wale viongozi wa serikali, yeye kama nani? We. Bakalomba kabo ye kula. Kwa kalomba kabese. Yaani si tuombe kula tushinde. Alafu viingie madarakani vijamaa vitune kwenye ofisi vinakula AC. Alafu kivihoji eti unanihoji kama nani? We. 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 Bila CCM madhubuti taifa litayumba. Halo Mheshimiwa Waziri.
Na mkuu wangu, habari?
Njema, habari za huko?
Safi, nipo Mwanza hapa.
Halo?
Na mkuu, nasema nipo Mwanza.
Mimi niko hapa Maswa,
Naam mkuu.
mkoa wa Simiyu, naelekea Bariadi.
Naam mkuu.
Nimefika hapa, wananchi wana kilio cha bili ya maji kuwa kubwa kuliko uwezo wao.
Naam.
Na tumemuuliza mtaalamu akasema kwa kweli hapa bei ya maji ni kubwa. Tumemuuliza mbunge akasema kwa kweli ni bei kubwa.
Sawa.
Nikamwambia sasa mtafuteni mwenye maji aliyepewa dhamana na Daktari Samia kuwatua kina mama ndoo kichwani.
Naam.
Tunaomba kauli yako.
Kwanza ni kushukuru sana mwenezi kwa kazi kubwa ambayo unaoifanya hasa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi kupata maji, lakini mwananchi naye ana wajibu wa kulipia bili za maji, lakini zisiwe kubwa na wala zisiwe bambikizi. Kwa hiyo kuna mamlaka yetu inaitwa EWURA ambayo ndio inaosimamia kwa maana kudhibiti bei, na kwa kuwa hilo limetokea hapo Maswa na mheshimiwa mbunge ameeleza na wao wameliona, niombe nizungumze na wenzetu wa EWURA waje hapo kwa haraka waangalie hali halisi, ikibidi waweze kupunguza hiyo bei ili watu waweze kupata huduma iliyo bora isiyokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Mheshimiwa Mwenezi.
Basi shaka watakuja lini hao watu?
Hawa nitawaomba ndani ya wiki moja wao wameshafika hapa na mapema, na hivyo ninavyokata simu nitazungumza nao mkuu wangu.
Haya, Mheshimiwa Waziri,
Naam mkuu.
hao watu wanatokea wapi?
Wanatokea kwa Dar es Salaam EWURA. Kwa hiyo mimi ninavyokata simu hapa naongea, na maana hata kesho wanaweza kaanza safari, lakini naongea na waziri mwenzangu hapa awape ruhusa ili waweze kufika kwa mapema na waitatue changamoto.
Jamani, kwa sababu wako Dar es Salaam na leo kama unawapigia watu simu huwezi kujua, inawezekana kuna kazi sehemu nyingine. Kama mmeweza kuvumilia takriban siku ngapi hizo? Yamekuwa ni maisha yenu, si ndio? Wiki moja sio siku nyingi. Na yeye mbunge atakuja, atakuwepo, alafu kuhakikisha mnapata bei nzuri, sawa? Wangapi wananikubalia? Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri, una wiki moja ulikamilisha hilo jambo.
Asante sana, na ndani kabla ya wiki moja itakuwa ameshafika hapo, lakini nimeweka tu mambo.
Asante sana.
Asante sana. Asante.
Hello, hello. Mimi naitwa Elias Magembe, nilikuwa mtu wa kwanza katika chama cha Chadema kugombea na mama moja anaitwa, ni rafiki yangu mkubwa sana na ndio aliyenishawishi nikae vizuri. Sasa nimeamua kurudi tu kwenye Simba jike ambao ninajua kuwinda na kuwalinda watoto. Simba jike mnafahamu anavyoliwinda ni Samia, ndio anayejua kuwinda, na mimi kama Simba dume nimefundishwa na mama, nitawawinda vizuri, sababu mama ameniambia kwamba utakuwa imara, na kabla ya uchaguzi tutakuwa tumefuta kabisa kitu chochote kitakachosumbua katika kanda ya Ziwa. Ubarikiwe.
Asante sana.
Narudisha na hii kadi ya kwao.
Jamani, wale wanaotembea barabarani wanaanza kurudi nyumbani. Oye! Haya ni heshima kwa Daktari Samia. Namhala. Obelelaka. CCM oye!